Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha Bwana Deogratius Shuma leo Disemba 20, 2024 amewatembelea na kuwapongeza wafanyabiashara wa mjini kati mkoani Arusha kwa kulipa kodi mwaka 2024. Meneja huyo pamoja na kuwapongeza wafanyabiashara pia aliwapa zawadi viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha kwa ushirikiano wao katika kulipa kodi katika mwaka huu unaoisha. Sambamba na zawadi kwa viongozi kwa niaba ya walipa kodi, pia alikata keki na viongozi na kuwalisha wafanyabiashara hao. Tukio hilo liliambatana na hamasa ya wafanyabiashara kuimba huku wakila keki, pia liliambatana na huduma ya utoaji control number katika eneo hilo. Akizungumza mmoja wa wafanyabiashara Isa Kadege ambaye ni naibu katibu wa wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Arusha amewashukuru na kuwapongeza TRA kwa kuwajali wafanyabiashara wake kwa kipindi chote cha mwaka, kwani imekuwa chachu ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakumba, huku akizitaka taasisi nyingine ziige mfano wa TRA kwa kuwa karibu na watu wanaofanya nao kazi. Hii ni Jambo TV, jina langu ni Baraka Lucas.
Naitwa Deogratias Shuma, ni meneja wa Mamlaka ya Mapato mkoa wa Arusha. Nimekuja leo hapa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kurudisha shukrani kwa mlipa kodi. Nimechagua kuja kwa wafanyabiashara wa eneo la Sabena chini ya mti kwa sababu nimeambiwa hapa kuna wafanyabiashara wema sana, nimeambiwa kuna wafanyabiashara wanaolipa kodi kwa wakati, lakini nimeambiwa kuna wafanyabiashara wanaotamani kujua mambo mengi kuhusiana na faida za kulipa kodi. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya viongozi wenzangu na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato kurudisha shukrani kwenu kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika mwaka huu wa 2024 na kuomba ushirikiano zaidi kwa mwaka unaokuja. Lakini nimekuja pia na zawadi kidogo kwa ajili ya wawakilishi wenu na kuwatakia heri na fanaka katika sikukuu hizi zinazokuja za Christmas na mwisho wa mwaka na kupokea mwaka mpya. Lakini pia asanteni sana. Lakini pia nimekuja kwenu na ombi. Natambua kwamba wafanyabiashara na wakazi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya kaskazini ni watu ambao wanapenda kurudisha shukrani kwa Mungu katika kipindi cha kumaliza mwaka. Kwa maana hiyo ni watu ambao wana utamaduni wa kukaa kama na ndugu kipindi cha mwisho wa mwaka ili waweze kurudisha shukrani kwa Mungu na kujiandaa kwa ajili ya mwaka mwingine unaokuja. Na kwa kulitambua hilo, ombi langu ni kwamba kwa sababu ndiko tunakoelekea wiki inayokuja, ombi langu kwenu, huu ni mwezi wa kulipa kodi awamu ya 4 ya kodi ya mapato ya mwaka 2024. Ombi langu kwenu pamoja na kuleta hizi shukrani ni kwamba tujitahidi basi angalau wiki hii na wiki ijayo tumalize hayo malipo ya kodi ya awamu ya 4 ili tunapokwenda kula sikukuu za mwisho wa mwaka tukale tukiwa na amani. Baada ya kuleta ombi hilo, naomba sasa niwakaribishe tukate keki. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Isa Awadhi Kadege, ni naibu katibu wa wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Arusha. TRA kwa kweli tunawashukuru kwa sababu wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa. Alafu pia TRA ni taasisi ambayo inawafikia wafanyabiashara moja kwa moja. Sisi tunatamani kwamba taasisi zote mkoa wa Arusha ama Tanzania nzima zingeiga mfano wa TRA, kwa sababu TRA wanawafikia wafanyabiashara moja kwa moja, wanasikiliza changamoto zao, wanajua kwamba wafanyabiashara wana changamoto gani, namna gani ya kuzitatua, namna gani wafanye nao kazi. Kunapokuwa na tatizo wanatuita sisi viongozi wao, tunaenda tunatatua. Kwa hiyo kwa kweli katika taasisi ambazo zitaprove sana katika mapato, nafikiri taasisi namba moja ni TRA, kwa sababu TRA wanafanya kazi kwa uweledi, wanajua kwa kweli.
Tumeweza kuhamasishwa namna ambavyo tunalipa kodi zetu kwa wakati, lakini pia kushukuriwa na kutupa kauli mbiu ya mwaka 2025 tunakoelekea. Tunaipenda sana TRA na tutakuwa walipa kodi wazuri sana. Asante.